Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Mimi naitwa Rashidi, ni mfanyabiashara wa futari hapa maeneo ya Bondeni Kati. Tunahusika na kuhudumia watu waliofunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tuna futari aina mbalimbali kama mnavyoona, kuna wateja wanahudumiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunapokea watu wengi ambao ni wakazi wa jiji la Arusha na ambao pia sio wakazi wa jiji la Arusha. Na changamoto kubwa katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani katika mtaa huu wa Bondeni ni kwamba eneo letu hili linakuwa lina jamu katika mwezi huu. Kwa tungepata usimamizi labda wa askari kuelekeza magari katika eneo hili ingekuwa vizuri. Lakini vile vile kama mnavyoona tunahudumia katika muda huu jioni na eneo hili halina taa, tunategemea taa za maduka ambayo yapo karibu na haya. Kwa hiyo tungepata labda taa za barabarani ziweze kutusaidia kumulika katika eneo hili.
Kwa majina naitwa Mutu Marijani, ni mfanyabiashara maeneo haya unaoyaona hapa. Changamoto tunaoipata katika maeneo haya ni jamu na gari zinazokatiza katiza. Sasa tulikuwa tunaiomba serikali yetu itutengenezee utaratibu katika maeneo haya, itakapofika kipindi cha mfungo, basi hizi barabara iwe kuna muda maalum ambao tuweze kufanya biashara kwa uhuru, kwa sababu sasa hivi unakuta hata mteja ameshika futari hapo, anapishana na gari, anapishana na toyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba baadhi ya barabara hizi za mjini kati tupewe kibali ambacho tuwe tunafanya biashara kwa uhuru, gari zisiwe zinakatiza, wateja wetu wapaki hata soko kuu kule, wapaki stendi, waje kupata futari huko. Kwa sababu ukichukulia mfano, kuna baadhi ya maeneo, ukienda Tanga kuna maeneo saizi barabara zimefungwa, watu wanafuturu. Ukienda Zanzibar kuna maeneo barabara zimefungwa, watu wanafuturu. Kwa hiyo hata na huku inawezekana, kwa sababu ni sio eneo kubwa, ni eneo dogo tu. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali ni hilo.
Kwa majina anaitwa Fatuma Kikuyu, majina maarufu Mama Biteko. Tunaomba Mama Samia utuwekee taa sasa, hapa hatuna taa, tunataka taa tupate mwanga. Taa nyingi za barabarani upande huu hakuna taa. Waambie mkurugenzi atuwekee taa hapa.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.